Ninaomba nisimame kama mwenyeji pamoja na wewe, lakini unipe nafasi nisimame kama mgeni katika kipindi hiki cha kuadhimisha kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Mwokozi wetu wa ulimwengu. Nataka kuwa kama mgeni kwa sababu mgeni akija, Waswahili wanasema wenyeji hupona, hufarijiwa kwa ajili ya zawadi mbalimbali aziletazo mgeni. Lakini mgeni peke yake ndiye akitamka baadhi ya mambo, hasa katika kanisa, kwa kweli inaonekana Bwana yuko anamtumia. Na mimi ninaomba unipokee kwa viwango hivyo, lakini pia na pia apate heshima nyumbani kwake. Naomba pia kwa kweli unipokee kama nabii ambaye sio mwenyeji, kwa sababu akiwa mwenyeji hapate heshima. Naomba ujue Mungu yuko ndani yangu, nami nakuja kwako kama Bwana anavyokupenda, anavyokujali. Leo nikijenga msingi wa mahubiri yangu ambayo Mungu amenipa, tunaita siku tatu za matendo makuu ya Roho Mtakatifu. Na andiko letu la msingi natoka Zaburi ya 104 ule mstari wa 30. Waipeleka roho yako wanaumbwa, na waufanya upya uso wa nchi. Ndugu zangu wapendwa, neno roho kwa lugha ya Kiebrania ilitafsiriwa kama nguvu itiayo uzima. Kulikuwa na matendo mengi yangefanywa na roho. Ezekiel sura 37 mstari wa 9, Bwana anamwambia Ezekieli, tabiri, utabirie upepo, uambie upepo, mwambie mwanadamu akauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne za pumzi, e pumzi, ukawapulizie hawa waliouawa wapate kuishi. Ndugu zangu wapendwa, neno roho H A Ruah ilikuwa maana ya upepo wenye nguvu ya kutia uzima, nguvu iletayo uzima, roho aletaye uzima. Kipindi cha maisha ya Ezekieli, Bwana alimpeleka nyikani, akaona bondeni watu wamekuwa mifupa, na kwa kweli alikuwa anaangalia taifa la Israeli, Yerusalemu kwa ujumla wake inazungukwa na milima. Labda yeye alipelekwa kwenye mlima na yenyewe iko katikati, iko chini bondeni. Anaona Waisraeli ni mifupa. Kitu ambacho kingesababisha wasiwe mifupa ni roho. Watu wanaoamini wakiwa hawana roho ndani yao wanakuwa mifupa. Wakristo wakiwa hawana Roho Mtakatifu kwenye maisha yao, ndani yao ni mifupa. Ukristo usio na Roho Mtakatifu ni mifupa. Ndugu yangu, kama hujajaza Roho Mtakatifu wewe ni mifupa. Na kama ungewahi kuota ndoto ukaona mifupa mahali fulani iko yenyewe, ungetamani kukimbia. Kama ungeota ndoto unamwona mtu yuko mbele yako, yeye ni mifupa, hana nyama, ni mifupa. Hivi unavyomwona mnene na mimi mwembamba, tukiwa mifupa, hakuna mifupa minene, zote ni sawa sawa. Hizi ni nyama tu. Kuna watu wana tofauti zetu, mwingine sijui miguu yake iko hivi, mwingine mkono wake uko vile, mwingine kichwa chake bonge bonge. Lakini ndugu zangu, nataka kusema mifupa, nyama zikiondoka kwenye miili yetu, tukawa hapa tukakaa, ndugu zangu, panatisha, hata mjasiri hawezi kupakaa. Mungu atusaidie sana. Yeremia akaona Waisraeli wote ni mifupa, Waebrania wote ni mifupa, taifa la Israeli ni mifupa. Akaambiwa na Bwana, tamka upepo uingie kwa hao wanadamu ili wawe wanadamu. Haleluya. Siku tatu za matendo makuu ya Roho Mtakatifu. Vitu vingi vinasababisha tubaki mifupa. Manunguniko na lawama inafanya washirika wengi wabaki mifupa. Kuna watu walikuwa na Roho Mtakatifu ameondoka, sasa wamekuwa mifupa. Semina hii natamani watu ambao wamekuwa mifupa sasa wawe watu katika jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, Roho Mtakatifu ndiye anatutofautisha na dini zile zingine. Roho Mtakatifu ndiye anatutenganisha na Wakristo wale wengine. Wakristo wako wengi wastaarabu, tena ibada zao zina utaratibu mzuri unavutia, Lakini wamekuwa Wakristo ambao hawashindi hata dhambi kwa sababu wao ni mifupa. Jamani, Mungu atusaidie. Tunatamani tupate wachungaji ambao sio mifupa, na ndio maana sisi wa Pentekoste na hasa wa FPCT, sifa ya kuwa mchungaji sio kusomea uchungaji. Sifa ya kuimba kwaya sio kusomea sanaa na uimbaji. Ni kujazwa Roho Mtakatifu. Ni kujazwa Roho Mtakatifu. Na hili kama kiongozi wa kanisa nataka kusema najivunia Upentekoste hasa wa FPCT ambao bado tumebaki na mkazo huu. Soma Biblia, pata diploma. Soma Biblia, pata shahada ya kwanza, pata shahada ya pili, pata na ya tatu. Haui mchungaji kwa kuwa na PhD ya theolojia mpaka Bwana akuite akujaze Roho Mtakatifu na watu washuhudie. Amen. Ndio kanisa tumebaki, hata mwenyekiti wa kina mama tunafuatilia ana Roho Mtakatifu, hata mwenyekiti tunafuatilia ana Roho Mtakatifu, hata mwenyekiti wa tunafuatilia awe na Roho Mtakatifu. Hiyo ndio sifa, na anene kwa lugha. Hiyo ya kwamba naigiza hiyo hatujui, lakini anene kwa lugha, maana ubishi ni mwingi. Kitaka kujua mtu hamna kitu hapo ni mifupa, mbishi, mlalamishi, mwenye majungu yaliyomjaa. Shika mwenzako begani, una sifa kama hiyo ndugu. Amen. Akiahidi mchango hakumbuki kama aliahidi. Dada zilishazima, kifurushi hamna, masingizio mengi, kisimu yangu kiswaswadu, unadaiwa. Amen. Wiki ni ya kutabiri kwa jina la Yesu. Wiki ni ya kutabiri kwa jina la Yesu. Na nasema Yesu kwa ushabiki, natamani nguvu za Mungu ziwajilie watu wa Mungu na kuwapata ili ziweze kutubadilisha tuwe wa Pentekoste wa FPCT katika jina la Yesu. Tumekuwa na Upentekoste uliotunzwa na kina Andrea Shimba, kina Alice Kapinga, kina Kakete, kina Simon Matete. Hao wazee. Nakumbuka kule Kigoma mzee mmoja kati ya waasisi akaishi mahali hapana maji, mpaka leo mto unaitwa jina lake. Maji, mto ukaanzishwa hapo unaitwa Mto Matete, kwa sababu ni mto hata hajulikani. Watu wenye Roho Mtakatifu hawahitaji hata wajue, wajinadi mara kwenye mabango, wanaangalia na mke wake wajulikane. Halafu baada ya kukujua kwamba wewe unatumika, halafu wewe ni mtumishi tu. Bwana apewe sifa sana. Na mimi natamani katika utumishi wangu Bwana ndiye anijue. Unijue halafu iweje? Halafu iweje? Mimi ni mtumishi tu. Nikawaambia watu juzi kwa neema, natamani mpaka nifike muda wa kustaafu nimeanzisha makanisa 50. Nionyeshe hiyo kwamba namshukuru Mungu. Sasa makanisa 50 haya hapa, lile pale kanisa la mahali, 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 lile pale kanisa. Hicho kama ni cheo nakitamani, ili angalau watu waende mbinguni kupitia mikono hii. Hiyo. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa kuna mtu mwingine anataka afike mbinguni ameshaangusha watu 10, afu atubu baadaye. Acha tabia hiyo. Roho Mtakatifu akija, anasema katika mstari wa 9 wa kitabu cha Ezekieli sura ya 37 mstari wa 9, ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, uambie mwanadamu, ukawaambie hivi, upepo wa Bwana Mungu, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, ee pumzi, uwapulizie hawa waliouawa ili wapate kuishi, ili wapate kuishi. Neno uzima lina mambo makuu matatu. Neno uzima lina mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, uzima wa mwili. Unapata kupumua, unafanya shughuli zako za kila siku, unakuja kanisani, unaenda kumwona shangazi, unakwenda kijijini siku ya sikukuu, wewe una uzima wa mwili. Amen. Huo ni uzima. Jambo la pili ni uzima wa roho. Unapata kuwasiliana na Mungu, unapata nafasi ya kuwa na maombi ya kufunga, unapata nafasi ya kumtumikia Mungu. Uzima wa roho, unasikia msukumo wa kufanya kazi ya Mungu. Wewe una uzima wa nini jameni? Wa roho. Jambo la tatu Ni maisha. Maisha inahusisha hela, kipato, si ndio jamani? Kazi, vitu mbalimbali. Inaandikwa katika Injili ya Yohana sura ya 10, Yesu anasema mimi nalikuja ili watu wawe na uzima na kisha wawe nao tele. Kwa pale Bwana anazungumza mambo makuu matatu ambayo mtu wa Mungu anapaswa kuwa nayo yote, mwilini, rohoni na kwenye pochi. Mimi lazima nishike hapo, maana pochi ile ya kushika mimi sina. Niliwahi kuwa nanunua pochi na kuwa nayo. Sasa hapa panatuna, alafu nakuta na 1000 tu, huku pametuna, haina maana yoyote. Yaani unakaa kama mwanaume hovyo. Yaani panatuna mpaka panabana, inaonekana kama maisha yako yako vizuri, unakaa na mno pametuna, sema huyu baba nikiongea naye kanielewa, si hapa. Ka huku. Ya nini hiyo? Jamani, Bwana asaidie sana. Kwa hiyo niliachana na mambo ya pochi. Najiwekea mfukoni kama nina haina shida. Amen. Kwa hiyo siku kuna pametuna ujue ndiye yenyewe. Kwa ndugu zangu wapendwa, katika Ezekieli sura ya 36 mstari wa 26 hadi mstari wa 27 anasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtashika hukumu zangu na kuzitenda. Matendo makuu ya Roho Mtakatifu yaangalie ya kwamba tukijiliwa na Roho wa Mungu akaingia ndani yetu, tutapata moyo mpya, tutapata roho mpya. Mungu ataweza kutuagiza maagizo yake tuyatende. Watu wanaoweza kutembea na kufanya na kutembea katika njia za Bwana ni lazima wawe na Roho wa Mungu. Wenye akili za kawaida, wasomi, si rahisi kuelewa neno la Mungu na wakatembea katika hilo. Ndio maana ukiwaambia usinywe pombe, wao wanaanza kuelezea kwa elimu walionayo. Unajua pombe ni vile wewe hujui, ina msaada. Wanafafanua yale baadhi ya mambo mazuri, maana kila kitu kina mazuri na mabaya, si ndio? Ina msaada. Kwa hiyo pombe sio kitu kibaya sana. Lakini ukiangalia mdomo wako umebabuka, ukiangalia kitumbo kimetoka, wala sio chakula na hela, ni kunywa pombe. Pombe imevimbisha mpaka tumbo. Ukiangalia makalio yameisha. Ukiangalia anarudi usiku nyumbani wala hawai. Ukiangalia amesababisha amezaa watoto wengine nje. Yaani ana shida za kumtosha, ila kwa vile haelezei hai. Madhara yanao, matunda yanayotokea. Anasema kwani nimegombana? Haya, kuzaa watoto nje. Kwani nimegombana? Haya, kusababisha watoto wako wameweza kusoma shule nzuri lakini zinaenda kulewa. Haya, wewe kusababisha mdomo wako unatoa harufu kama nani. Wewe unaona jambo zuri hilo? Mke wako hawezi kukuambia unanuka, hakwambii kwa sababu utamfukuza. Anavumilia, yuko tu katika hivyo hivyo. Na nimeshangaa siku hizi kuna mama wanalewa afu wa baba hawalewi. Wiki hii mwanaume akanipigia simu akaniambia, mchungaji, nimeamua kufunga mlango nje. Mke wangu amerudi, nimemfungia nje. Ameelewa, yuko tilalila. Sasa niambie nifanyeje sasa? Hiki kibarua kimenikuta. Kuna mwanamke amekutwa amelewa. Amerudi nyumbani usiku yuko tilalila. Mama amevaa sketi anataka kuparamia dirisha ili apite. Sasa kuna nondo atapitaje? Niambie kama ingekuwa wewe Mpentekoste, mke wako ndio mambo yamesha. Na Biblia inasema hata kama haamini ukae naye, unafanyaje? Na yuko tilalila. Inabidi usonge ugali mle kama naona sio dhambi. Babu napika huku mama yuko nani, ndo nafanya na nahangaika na mambo haya ya kidunia. Wewe mama umefika mbali. Ndio tumefika hapo. Mungu, tujaze Roho Mtakatifu, watu waumbwe upya. Watu wameharibika ni mifupa. Watu waumbwe upya. Mungu bado anafanya uumbaji, lakini mwenye uwezo wa kufanya uumbaji, najua madaktari wanafanya uumbaji, wanaweza kubadilisha sura yako kama na makengeza wakayanyosha, kama na midomo mikubwa. Sasa hivi watu wanatengeneza na midomo ili iwe midogo midogo. Mimi mama yangu nazaliwa na hata akija dada akileta watoto wake, katoto kakipiga miayo anakafichika mdomo. Naambia mama, mbona mshika sana? Hey, mdomo usije ukawa mkubwa. Mama anashughulika na mtoto, midomo yake sio mikubwa. Sijui kama ilikuwa ni dawa. Lakini Mungu bado anaumba upya tena. Jamani, Mungu bado anaumba upya tena. Kuna mtu ambaye hamuelewani, mpeleke mbele za Bwana, Mungu atamuumba upya. Mume wako haelewi, ukiongea naye haelewi, anzisha utaratibu wa maombi. Kwenye madhabahu ya Bwana kuna Nchi upya. Rushwa imezidi, Mungu anaweza kuingilia kati akaiumba nchi yetu tena. Mungu alitupa nchi nzuri, hatuhami, hatukasirikii nchi. Taendelea kuisemea mema, taendelea kuisemea mazuri, lakini tutamwambia Bwana aumbe upya tena nchi yetu. Bwana usaidie sana. Jamani, Bwana usaidie sana. Jamani, Bwana usaidie sana. Jamani, Bwana usaidie sana. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi anasema, waumba, watuma roho wako, watu wakaumbwa tena. Watu wakaumbwa tena. Kama kuna mtu anataka kwenda saluni ili aumbwe upya, wamshughulikie upya, Roho Mtakatifu aingie ndani yake ili aumbwe upya. Mungu aingie ndani yangu ili aniumbe upya, niwe mtu wa tofauti. Maandiko yanataja katika Samueli wa kwanza sura ya 10, inaandikwa, naye Roho atakujilia juu yako kwa nguvu, nao utageuzwa uwe mtu mwingine. Wiki hii nimeota ndoto nyingi, lakini zote kuna watu wameumbwa upya, kuna watu wametengenezwa upya, kuna watu wamebadilika. Tuanza kuona watu wanaofanya kazi kwa bidii na ni watoaji katika nyanja zote, katika nyanja zote. Yaani nategemea kanisa hili liwe baraka kwa makanisa mengine. Nategemea kanisa hili liwe baraka kwa makanisa mengine. Natamani, nategemea, natarajia kanisa hili liwe baraka, kwaya ziwe baraka kabisa, ibada zetu zianze kuwa ibada mpya, kwa sababu watu wanaosali kwenye hilo kanisa wameumbwa upya katika jina la Yesu. Tusimame. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Nyosha mikono yako mwabudu Bwana. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na Utukuzwe wewe uwezaye kufanya mambo yote kuliko tuyawazayo na kuliko tuyaombayo, kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu na ndani ya kanisa, kwa mtu akuaminie mchana wa leo na wakati huu. Mungu, nguvu zako zikitenda kazi za uumbaji, zikitenda kazi za matengenezo katika maisha anayopitia mtumishi wako, kwenye familia, kwenye uzao wake Mungu, kwenye masomo yake, kwenye maisha yake, kwenye makuzi yake Mungu, namleta mbele zako sasa. Tulia tu mbele za Bwana. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Kuna mambo umeomba na kuna mambo hujaomba, lakini yuko hapa kutenda zaidi ya yale ambayo hukuomba, zaidi ya yale ambayo hukuomba. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu kukutia nguvu. Hauishii njiani, hauishii njiani. Nasikia neno la ufunuo. Eliya aliona mauti, Bwana akamtia nguvu. Bwana akamtia nguvu, akamwambia endelea tu, safari yako bado ni ndefu. Endelea tu, safari yako bado ni ndefu. Bwana kutia nguvu kwa safari yako. Rabashakaya masitia karaboshikia masata kapashakayata. Pokea Roho Mtakatifu. Yamasikia toroboshikia masata kabasata. Fungua tu moyo wako pale ulipo, hata ambao uko madhabahuni hapa, fungua tu moyo wako, kwa maana nashuhudia Roho Mtakatifu mchana wa leo. Nashuhudia Roho Mtakatifu mchana wa leo. Naona nguvu ya Mungu inatenda kazi. Naona nguvu ya Mungu inatenda kazi. Fungua tu moyo wako. Naona nguvu ya Mungu inatenda kazi. Kuna haya unapitia, kuna mambo unaona, kuna ndoto unaota. Usiogope. Roho Mtakatifu anatuma kwenye ibada hii. Roho Mtakatifu anatuma kwenye ibada hii. Mama usiogope, baba usiogope. Sijui ni nini, naona nguvu ya Mungu pale. Naona nguvu ya Mungu pale. Naona nguvu ya Mungu hapa. Naona nguvu ya Mungu hapa. Huyo hapo. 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 Majini yanatoroka. Majini Shaka ripasakayabasata kapasakayete yaka. Nasikia Roho Mtakatifu anashuka. Kila mtu afungue moyo wake. Roho Mtakatifu anashuka. Unajua Roho Mtakatifu anaposhuka kuna vitu vinashughulikiwa. Kuna vitu vinashughulikiwa. Huyo hapo. Kuna vitu vinashughulikiwa kwenye maisha yako. Unapitia maisha magumu. Masikio yako nasikia mambo ya kuumia kila wakati. Nasikia nguvu ya Mungu. Vitu vya kukatisha tamaa, unaambiwa hata huwezi kwenda kokote, huwezi kufika mbali kwa tabia hii, kwa hali hii. Roho Mtakatifu analeta ufumbuzi kwako mwanangu. Ndio umeambiwa mara nyingi kwamba kwa hali hii hufiki kokote, huwezi kuishi maisha, huwezi kuishi maisha. Nakwambia mwanangu, Roho Mtakatifu anaweza kukuumba akawashangaza siku moja. Uko mahali sahihi kwenye madhabahu ya Bwana, uko mahali sahihi kwenye madhabahu ya Bwana, na maneno ya kukutamkia. Lazima Bwana ashughulike na tabia zile ambazo umezitaja. Leo nazing'oa kwako na kuumba upya. Leo nakufanya kuwa mwanamke imara, mwanamke mwenye sifa njema, mwanamke mwenye sifa njema, mwanamke anayesemwa vizuri, mwanamke anayesemwa vizuri. Inaandikwa katika Isaya akitoa unabii, hautaitwa tena aliyeachwa, hautaitwa tena aliyeachwa, utaitwa jina jipya la Hefsiba, anayesifiwa. Pokea sifa za Bwana katika maisha yako kwa jina la Yesu. Karaboshaka yabasitiata yakabasitia kaboshite yekabositia mashaka yakabasata kaboshetia iposata yakabashata. Bwana mtetezi wako yuo hai, hatimaye atasema njoo akutetee. Bwana ufanyaye uumbaji, kutana na mtumishi wako sasa mchana wa leo, muumbe upya sasa, mtengeneze Bwana, kutana na moyo wake Mungu. Haijalishi moyo wake umekufa, weka moyo mpya. Haijalishi mishipa yake haifanyi vizuri, peleka moyo uunge na mishipa vizuri, aanze kusikia na kuelewa. Msaidie sasa, mtetee Bwana, peleka roho mpya ndani yake, peleka moyo mpya ndani yake, muokoe na roho zinazoonea vijana nyakati za leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mtakatifu mwema, watu wakiwa na roho wako Mtakatifu wataweza kuishi maisha matakatifu, wataweza kutembea katika njia za Bwana, na wakitembea katika njia zako Bwana wataishi miaka iliyokusudiwa,